Here at the U.S. Embassy, we're working hard every day to partner with Tanzania to strengthen our bilateral relationship. Today, I'd like to talk to you about how we are working toward doing that.
Yo, ni aje? Karibuni kwenye show inaitwa The Big Question. The Big Question ni show inakuja kwenu live kutoka ubalozi wa Marekani kila mwezi. I'm your host. I am your host here, Mercy. Kila mwezi tuna take over program za ubalozi wa Marekani na swali linakuwa The Big Question. Maswali tulionayo sio magumu kiivo kuhusiana na kazi, biashara, pesa, uchumi, mapenzi, familia, kusoma, vitu vyote hivyo vinavyoleta changamoto kwenye maisha ya kila siku. Ili uweze kusikiza hii show, ungana na mimi kila Jumatano ya mwisho wa mwezi saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Karibuni ujiunge nasi, tuulize maswali, tu discuss pamoja. It's gonna be live on Twitter, Instagram, Facebook, Clubhouse at the US Embassy. You got it? Fantastic. Mzuka. Karibuni, karibuni, karibuni. Everybody, welcome to our session again with The Big Question. Your host here, Mercy. Your host here, Mercy, and we are with the multi-talented Miss Bhoke. I would like Bhoke to introduce herself because she has many hats. Before, I think all of you know her from the East Africa TV show, Dadas, but she's an influencer in so many levels in terms of fitness, fashion, design, entrepreneurship, and I appreciate your talent from the part where you are from generation to generation, the youngest to the oldest. When I say that my mom is your fan, 74 years old, and she's your biggest fan. And then you have younger girls who are looking up to you. And I think that is something that we should applaud you for.
Thank you. Thank you.
And you are part of our daily decision making, our choices, but also healing families. I don't know if you know this.
Oh, Then I think my purpose is done.
Exactly. No, you still have a long way to go. I would like for you to introduce yourself briefly. Who is Bhoke? Not the presenter, but who is Bhoke?
Who? That's a really it's a simple question, but a very hard question when people ask you that. Me, I would like to think that Bhoke is a go-getter.
Kiswahili?
Yeah. Yeah, tuchanganye. Bhoke ni mtu ambaye anapenda haki. Bhoke ni mtu ambaye anapenda kuona kila mtu anafanikiwa.
Good.
Bhoke ni mtu ambaye for the longest time, a person who drives the movement, and it's something that came from my mother. I think I would thank her for that. And Bhoke is naturally a leader. I've never, Mercy, I'm telling you, I've never had kofia ya kupewa kwamba wewe ni kiongozi. It's just naturally in me. So for me, everything that I do, kwa mfano kwenye vipindi vyangu ambavyo nafanya, kwenye kazi zangu ambazo nafanya, napenda ku pave the way, kutengeneza njia kwa watu wengine kuona kwamba if huyu anaweza kufanya na sisi tunaweza kufanya.
Tunaweza kufanya.
So that I feel watu wanajua media personality, you said kwenye influencer, kwenye beauty, fashion, kwenye entrepreneurship. I host a lot of events, but I would like to just think of myself as the girl next door ambaye anatengeneza njia kwa watu wengine pia waweze kupita.
Kwa watu wengine. But also unafanya programs kwa ajili ya mabinti.
Yes.
How call it? I don't know if philanthropist is the right word or una support mabinti.
Yes. Yes, wasichana lakini pamoja na wanawake in general, kwa sababu I feel like wasichana unajua ni ndio ambao watakuwa wanawake wa baadaye. So pamoja na kwamba wanawake wana so many issues, lakini inabidi tuanzie huku chini. So going to on ground and do different programs ambazo zinahusisha mabinti and kuwaona nao wanaona the light at the end of the tunnel kwamba hey, listen, hata mimi pia kuna one way or the other nilikuwa na hardships 1 2 3 4 5. Unajua it's one thing kuifanya kwenye TV kwamba yes, The entire country inakuona, the entire East Africa inakuona, lakini ukienda kule chini ukakutana na hawa watu, it makes all the, kwa sababu human contact ni muhimu sana na inakubadilisha to a different person really.
is Fantastic. So your drive for the girls, the sanitary pads, is it something for you as Bhoke, or is it part of the TV show?
No, that is actually the organization ambayo inafanyia kazi.
The organization.
Ni program ambayo tulikaa tukafikiria kwamba okay, ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya kurudisha kwenye jamii, Kurudisha kwenye jamii.
Given kipindi chenu.
And then we thought of that, and over the years watu wengi wakaja na hiyo program, lakini yes, kwa sababu sisi tulifanya for 6 years, lakini it's good. Kwa sababu gani? Tunahitaji msaada as much as possible. Yani if everybody, yani wish kila mtu afanye and then tutasolve, kwa sababu sisi hatuwezi kusolve peke yetu. Kuna wasichana wengi sana wanahitaji hizi taulo za kike. So when we are encouraging people ku donate, na ni Watanzania ndio ambao wana donate, yeah?
It inspires other people.
Na wadau mbalimbali. Ina inspire other people. So, oh, okay, na sisi tunafanya hivi. Tunahitaji as much help as we can get ili kuhakikisha kwamba ili tatizo linatoka. Na Mercy, kuna wasichana wako vijijini huko, yani ndani ndani. Sisi tunakaa hapa tunaongea, we are privileged kwamba unaweza kwenda dukani. Kuna watu wako vijijini huko yani hawajui kwamba hiki kitu kina exist. No, so ukimpelekea like wow, unaona eh? Unasema oh my God, kuna little things I'm taking for granted, lakini kuna watu hawana hivi vitu.
Kuna watu hawana hivi vitu, yeah. Wait, so the thing is, since our podcast, our session here is about just having normal questions in our community and just reflecting kidogo on the question of the things that we can do better in our community before we go discuss our topic and ask you the actual big question. In this, huh. Oh, okay. We have a, oh, Bhoke, we have a readout for you here.
Yes.
Thank you for hosting this session. Bhoke is multi-talent, as you said. What is best memories she had when she was young at the age of 15 or less? How special are we as we enrolled? Can we start with any memory you had when you were young at the age of 15 or less?
A memory ambayo ina stand out when I was 15 or less. Okay. I think a memory ambayo ina stand out was the first time I actually discovered kwamba naweza nikafanya kazi kwenye TV as a career. So ilikuwa mwalimu wetu wa Kiingereza alikuwa ametupa assignment and tunatakiwa kupresent mbele. Kwa hiyo ilikuwa zamu yangu ya kwenda kupresent mbele, na ukienda mbele unajitambulisha na una and then you present. So nilivyoenda pale mbele na kupresent, but so everybody was quiet, kila mtu alikuwa kimya kabisa. And mi nimesoma Makongo High School, and then baadaye everybody was like, "Oh, unaongea vizuri sana." And my teacher at the time akaniambia labda unaweza consider kuwepo kwenye TV au kwenye radio. So at that time ndio nikawa, ah, okay, labda I could actually do this.
Wait, so the thing that we normally see, mtu anasema, "My teacher inspired me." You were one of those the teacher inspired.
Mimi So many of my teachers actually. So many of my teachers waliniinspire mpaka chuo. Yani so many of my teachers kwa kweli. Chuo mimi nimesoma sheria and I would do present, kwa sababu pia tulikuwa tunafanya presentation. I will do presentations and my lecturers would say, "Are you sure you're in the right career? Are you sure?"
So it's you they so okay, this is perfect. So you know how you say that from when you're young, you were never assigned leadership, you proactively showed leadership.
Ndio.
That means even ulipokuwa unafanya madarasa, mtu anaona kwamba you're a communicator and you're a communicator for other people as well. So you showed that since early on. That's a great memory to have since you're young.
Yes.
So since we're speaking of thankfulness, We'll start by saying, would you like to say a moment to, we're giving you a moment to say thank you to your teachers.
Okay. To all my teacher, Mr.
Na tutajie majina ya shule.
Miss Makongo, Mr. Shija, thank you. Actually, this one, Mr. Shija, was my English teacher. Kusema kweli, amenisaidia sana in terms of, first of all, in terms of shaping my grammar. Tuanzie hapo.
Kwa hiyo tunamshukuru Mr.
Shaping my grammar.
Shija kwa kushape grammar ya Miss Bhoke.
And then there was Miss Jane. I mean, nimesoma zamani sana, I'm trying to remember Miss Jane Makongo as well. Alikuwa mwalimu wangu wa Kiingereza form 1 na form 2. Mr. Shija alianza form 3. So form 1, form 2, form 2. I think Mrs. Grace alikuwa mdogo mdogo, so alikuwa we can relate. Unajua alikuwa probably my age or younger than. So alikuwa unamwona kama Kadada fulani hivi, and then so you could relate like your big sister as well.
Dada.
Alikuwa ananisaidia and I hope kwamba nikutana naye because alikuwa ni yule mwalimu ambaye would even, unajua mama anakuambia njoo nyumbani, unajua anakumentor mpaka nyumbani na nini. She was very friendly kwa kweli. Yes.
So Makongo, kudos to the teachers at Makongo for doing that and shaping career.
Very, very,
We normally take these things for granted.
Yes, na kuna vitu watu wanaogopa, but of course it's a military school, lakini I had so many good memories there.
Nilienda tuition Makongo. Yeah, by then because nilikuwa nasoma HGL, kwa nilikuwa naenda tuition Makongo. So I can relate to wherever the teachers that are there at Makongo. So the only little thing I had from Makongo ni tuition, nilienda tuition kidogo pale and it really helped. That's really nice. So I am glad that tunapata kuelewa kwamba this yani journey yako ilipotokea, na it's kwa muda tulionao we can't discuss everything, but the little we know is that I am grateful to know that our teachers played a big role in your journey. So having said that, today's topic is thankfulness. Mainly from this is where like from the perspective because we are here at the U.S. Embassy. This is a thankful Thanksgiving month, and this is the actual Thanksgiving week, and tomorrow is the Thanksgiving Day. And so we figured it's fitting for us kuwa na kuongea thankfulness na shukrani.
Ndio.
Pamoja na vitu tunavyofanya kila kitu, tukumbuke kusema shukrani na kutoa shukrani na kuwa na moyo wa shukrani. Sasa, the big question to you from us is, what are you thankful for in your life, career, and in your community? Those three places. Kwa kifupi tu.
In my life? Okay. In my life, I'm thankful kwamba I'm healthy. Yeah, I'm healthy.
Alhamdulillah. That's kitu kikubwa cha kumshukuru Mungu.
I am healthy. Phew, I've never had a big health scare ever. Ni vitu vidogo sana, but I'm healthy. Lakini I am thankful that I found love.
Ooh.
I'm very thankful. It's hard out here in the streets.
Whoop, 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 whoop. Finding love.
Yes, of course, I'm thankful for my family and friends.
I hear you.
Yes. But in my career, I'm thankful kwamba nimekuwa na career ndefu and imekuwa ikienda ikisimama. Mi nimekuwa kwenye media kwa muda wa miaka 14.
Wow, hongera.
Yes. So to be in the industry that I love for this long, I'm thankful and grateful, and it keeps getting better every single day. We keep doing new things, and I love what I do. I say that every day. So I'm thankful for that. I'm thankful that my career makes me put food on the table. My career opened so many doors for me every single day. I'm thankful for that. But in my community, I'm thankful that I'm able to touch so many lives.
So kwenye jamii unafanikiwa kugusa maisha ya watu wengi.
So many lives, Mercy, so many lives. The amount of women especially that have their trust in me. Yani wanawake wanaoniamini kila siku kuniamini na maisha yao kwamba naweza kuwasaidia Kwa kuongea nao tu. Kwa kuongea nao, because they're going through a lot. Kwa kuongea nao tu. Wengine ni wakubwa kwangu, wengine wana vitu vikubwa kushinda mimi, but then they trust kwamba I can help in one way or the other, and I can connect them different avenues so that they can get help with everything that they're going through. So I'm happy that actually my career imefanya ni impact my community in a big way. So I'm thankful for that.
So tutapenda ambao mnatusikiliza, the listeners, to say just one thing what you're thankful for. If you can just quickly andika what are you thankful for, unashukuru nini? Kitu kimoja tu kwa mwaka huu unashukuru nini? Kimoja tu kwa mwaka huu unashukuru nini kwenye maisha yako in general? Just kimoja, sentensi moja, sio paragraph, sentensi moja. Sababu tuna sehemu ya kusoma paragraph. Kusoma paragraph. So in that case, having said all that, I'll say thank you for giving us you and allowing your heart to be part of our community, because people have different callings and many don't act on that and committing to the community to that long. So mimi ni kushukuru wewe for doing that.
Thank you.
Kwa sababu I know I am an observer kutoka kwa mbali kuona kitu Bhoke anafanya na kitu unachofanya kwenye jamii, na tunaona kwamba upendo wako unagusa watu wengi kwenye jamii. So on behalf of me and my mom,
Your mom.
Tunakushukuru. Tunapenda sana kushukuru hilo kwa sababu ni mara chache sana tunasahau kwenye jamii yetu mara nyingi kumwambia mtu tu asante kwa uwepo wako. Na uwepo wako una matter, kuamka kwako asubuhi kuna matter, na kuja kwako kujumuika na jamii kuna matter. So Thank you.
Thank you. Na pia, let me then, since we're here, thank you pia for empowering women kwenye entrepreneurship. I see you. Sidhani kama sikuoni. I see you.
Oh, interview imepinduka.
I see how you empower women kwenye entrepreneurship using your journey na pia what you've gone through mpaka hapa ambapo umefika. And we need people. Unajua sisi wengine we're on TV ndio, but you guys got down to the roots and you Reach these women and you do all these seminars and it's very powerful.
To the roots, to the roots. Yeah, like right now we're in Bagamoyo. We are dealing with women in Bagamoyo, and it's really amazing the women we meet there. So through Academy of Women Entrepreneurship, which is another program by the U.S. Embassy, we are now in a cohort of Bagamoyo, and we're dealing with 50 women, and it's amazing.
See?
And the biggest part, thank you.
Hongera sana.
The biggest part is that we are having conversations with the ladies, and it's ni kushikana mkono. What ninachoamini jukumu letu binadamu being alive, being part of this, ni kwenda pamoja, sio uende mwenyewe, tuende pamoja. Tukiwa wengi tunaenda pamoja, mafanikio ni yetu sote.
Kweli.
I think that's a really good thing. So, well, having said that, I would like for you to say something to the people listening in terms of being thankful as a country. What is your perspective of, just in brief, what do you think? Are we Tanzanians thankful enough? Do we even pay attention to thankfulness? Because I like that, the United States as a culture, they have assigned a whole month for thankfulness. And then before, I don't know if you know that it started as a religious thing, and then it was a government thing, but now it has expanded to
Like a national
to a national thing. And they removed the biasness of the religion to make it, it's a national thing. So ninachofikiria, sisi kama Tanzania, since you deal with the audiences all the time, what do you think of shukrani kama Watanzania kwa kifupi tu?
I think we forget as people, we really forget and we focus on negative aspects most of the time, because it's very easy to be negative. To be positive requires a lot of energy. But you have to wake up every day and say, "I'm going to be positive today. I'm going to be positive." But to be negative and to complain all the time.
Ni natural setting yetu kuwa negative.
Cool, yes. So as a country, I feel kwamba we really sometimes we lean on the negative issues a lot.
Bhoke, ni kazi.
I know, a lot, but we really, mimi when I see mercy, nikiona nchi kama tulikuwa tunaona Russia pamoja na Ukraine, when I saw the women and the kids dying on the streets kwa sababu wamelipuliwa na bomu or not, I'm like, "Oh my God, I have never experienced anything like this in Tanzania." I know we've had explosions, but it's still not to this level. You understand? Hatujawahi kuwa na vita sisi. So watu wanakufa, unajua, sisi we've maintained peace for so long as a country. Yes, tuna matatizo as a developing country. Of course, we have a long way to go. Lakini we have peace. I can wake up in the morning and go to work. Sina haja kufikiria kwamba nitafika kweli or what not. We have peace. So kuna vitu ambavyo we really need to look at and say, "Oh, I'm thankful. I'm thankful for peace because I get to feed my family. I get to wake up and do whatever I need to do, and I don't have to think whether I'm going to make it through the day or not." So as a nation, I feel like we really need to look into the positive and see as how lucky we are that we've maintained peace for this long, which is everything.
It is everything. Yeah, it's everything. Well, we have had a good session here. And to be honest, thank you so for brightening up the day and bringing a lot of positivity. So as let me say, if I've heard you, umesema tumshukuru Mungu kwa peace tulionayo hapa nchini.
Yes.
Ni amani ndio inaruhusu vitu vingi vitokee. Yaani imagine hata mtu ukiwa tuna amani ya moyo
Umeona?
unapata hela.
Yes.
As simple as that. When you have peace in your heart, you make money. I tell you, that's the truth. Me as an entrepreneur, I'm telling you, have peace and you will make money. You'll be rich. But no peace, there's nothing. Nada. And we should always look forward and have peace in our hearts and be grateful for opportunities we have in our country and be thankful that our country is a peaceful country. I'm looking for some questions here and comments. I've seen many comments that are saying we're looking good. Thank you. Thank you. I'm looking good because I'm thankful and I have peace. Thank you, Chetna. Thank you so much. We have many other comments. We are waiting for them to be. So here there's a comment from Steve. It's been a dream and I believe one day I'll have an opportunity to work with you and offer you my candidature. I believe that's for you. Someone has a dream to work with you. So that would be amazing. We are wrapping up here. Thank you so much for tuning in. Someone Tanzania and Zanzibar Safari Tour saying vijana wengi hawana ajira, tumekuwa tukitamani sana kupata support kutoka kwenye embassy lakini haijawahi kuwa rahisi. Vijana wengi wanazo proposals nzuri zaidi, tunaangushwa. Let me tell you one thing. Right now, log in kwenye website ya embassy, kuna opportunities nyingi. Kingine, let's not complain kama hapo kuna free online courses za entrepreneurship. You can apply for leadership programs za YALI. Kama sisi ni part ya program ya leadership ya Mandela Washington Fellowship. Na pia kuna vitu vingi unaweza kujifunza kwenye platform ya US Embassy. So nenda yali.state.gov/courses. Embu andika hiyo hapo, inatokea hapo chini tunavyoongea sasa hivi. Click on that link. There's so many things you can learn from. Opportunities zipo, sawa, lakini pia watu kukosa ajira, it's not something to complain about, but ni something ya kutafuta fursa. Mimi ninachoamini what we are lacking ni muda wa ni kufikiria na kuwa creative, kwa sababu nchi, dunia inapoelekea right now, it's creative thinking and it's what are you bringing to the table, it's leadership. Hapo balozini wanacho promote ni individual leadership. As an individual, what do you stand for? Hivyo ndio vitu ambavyo vinakupa opportunity kwenye vitu vingi. For now, nenda kawe part ya program ya YALI ili opportunities zinapotokea uwe tayari kwenye system, unapata alerts, unapata information, unapata nini. Mambo ni mtandaoni siku hizi, sio kuzunguka na bahasha. So kuwa sehemu ya mtandao ili uweze kujulikana na kutumia fursa zilizopo kwenye YALI Leadership Program. YALI is a Young African Leadership Initiative na Mandela Washington Fellowship Initiative and many other. Kuna programs za vijana, za wanawake. Kuwa part ya hiyo community.
Fursa zikitokea unakuwa uko hapo hapo, but also jifunze kumkuza the leader in you. Kama Bhoke alivyoanza hapa kusema, automatically yeye within her hajawahi kupewa uongozi, lakini amesimama kuonyesha uongozi. I think hicho ndio kinachotufanya to slack behind. Tusijifiche, ila simama uonyeshe uongozi wako ulioko ndani. Ninachopenda ni kushukuru. Mimi nitawahasa wengine wote ambao mnasikiliza to be thankful na kutumia opportunity hii, wiki ya mwisho hii ya Novemba, kwa kusema asante kwa watu waliokuhusisha, kwa watu ambao, sorry.
Watu ambao wamefanya maisha yako yawe at least better in one way or the other.
Yeah, Leo chukua fursa ya kusema asante kwa watu ambao wamefanya maisha yako yawe better, maisha yako yawe nafuu, na waliokuhamasisha one way or the other kufanikiwa kwenye maisha yako this time. So kama una mtu ambaye today unaweza kumwambia asante, just mtumie message, mpigie simu, mwambie asante, ulinifungulia mlango, asante ulinisikiliza, asante ulinisaidia hichi, asante. Hata nchi yako ishukuru.
Tusisubiri watu mpaka waondoke. And then tunaandika a lengthy post on Instagram, kwenye social platform. Let's
I like that.
Let's give people flowers while they're still here.
Exactly. So mpigie mtu simu, mwambie asante. So ukapost Instagram, no Twitter au Facebook kusema asante. Nenda mpigie mtu simu, mtu wako, mwambie asante na kwa ulichonifanyia, asante. Na pia umshukuru Mungu wako kwa kila kitu, kwa uhai, kwa maisha tulionayo and everything. And for today, hopefully watu wa Facebook umetusikiliza. If you have any comments, please share it on our platform at USEmbassyTZ, and we will get back to you on the next session. Please usiforget ku tune in na kushare when we are tuning in next month. Ni program tunafanya kila mwezi ya kuongea vitu vidogo, kukumbushana na kuconnect na MWF wengine, kwa sababu wengi tunafahamiana, lakini we don't catch up. So we have conversation at The Big Question. At The Big Question. Thank you so much. Bye.
Bye bye.
Thank you. Bye. Bye. Congratulations for founding Love.